Ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru. Tazama Bwana, tangia tumeingia tumekuona ukijitukuza ndani ya watu wako kupitia kwa sifa, kupitia kwa maombi. Na Bwana, imefika ni wakati kwa ajili Bwana ya kuleta neno lako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, naomba Mungu ukasimame nasi ukapate kunena na watu wako jinsi upendavyo, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Mlivuka salama wale tuliokuwa nao. Nataka kabla hatujaendelea, Baba Kamlas atusalimie kwa dakika 3 tu, tusikie hiyo sauti, maana nimengojea nisikie, na itakuwa yeye ndiye mchungaji mkubwa hapa. Sisi sote ni baba yetu.
Mchungaji wangu, asante kwa kunipa nafasi niwasalimie. Niliona nitulie tu, maana nilienda bara siku 2 zilizopita, pengine sikuaga wengine, sikuaga, niliona ni sneak tu. Lakini nawashukuru kwa maombi yenu. Nilienda bara kuona, manake nina boma kule na kazi kidogo nipeleka kuifanya huko. Nikiwa pale nimeenda kanisani nikaabudu pamoja nao, walinipa salamu nyingi niwakuletee. Bwana Yesu asifiwe. Mama yenu baada amebaki anafanya kazi ya shamba, akimaliza atakuja. Na mkaona nimekaa mnisema, manake nimefika hapa saa 8 za usiku na nilitoka kule alfajiri saa 11, masaa 20 nilikuwa njiani barabarani nikiendesha gari. Lakini Bwana ameleta salama, nikafika nikalala. Lakini nikasema hata kama nimechoka, afadhali nije nilale hapa siku ya Jumapili, nisilale nyumbani. Bwana asifiwe. Hata ile siku tulisafiri ilinitatiza kwa sababu sikutaka kusafiri siku ya Jumapili nikose kwenda church. Basi tulitoka hapa saa 11 jioni Saturday, tukawa tunakimbia tufike kule asubuhi tuingie church na wale. Lakini tulifika Kisumu saa 7 mchana, tukakuta kuna kanisa pale town, si kanisa letu lakini najua ni ACK, kanisa ACK. Nikaambia watoto mpaka tuingie hapa, hata kama watu washaenda zao nyumbani ibada imeisha, tutaenda kwa mchungaji tufanye ibada yetu sisi wachache, atuombee, tutoe sadaka, ndio tuendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli tukaenda pale, tukawa watu wameondoka, wameenda zao. Mchungaji akaitwa kwa vestry, akaja, tukajiintroduce. Tulikuwa mimi na watoto wangu na wajukuu. Basi akakubali, akatuombea, akatupa brief neno alilolisoma, nasi tukatoa sadaka, ndio tukaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Pokea salamu za mama na watu wote.
Asante sana. Si mnasikia? Unapompenda Mungu, wacha mwaka huu mpende Mungu kama ndugu Kamlas anavyompenda Mungu. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu tangia tukue na nyinyi siku ya ibada. Mungu amekuwa mwaminifu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kusimama na mimi, ameendelea kunipigania na ni mambo mengi amenitendea. Amenipa uzima. Ikiwa leo ni tarehe 5, ni siku ya 5 ya the year 2025. Bwana ameendelea kusimama nami pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka, nilisema leo tushukuru. Tuliulizana hapa siku ya tarehe 1 tulikuwa wachache, hatukuwa wengi.
Kwa hivyo tulikuwa tufanye hii ibada ya kumshukuru Mungu, lakini nikataka tufanye ibada tukiwa sote ili tukaweze kushukuru Mungu, kwa sababu tunapomshukuru Mungu, sadaka hiyo ambayo tunaenda kutoa ya shukrani itatubeba kwa mwaka wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi walivuka, lakini walipovuka walipewa madakika, walipewa masaa, lakini sisi Mungu ametujalia uzima. Na ndiposa unaona katika somo letu lile la kwanza ambako ni na kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, neno linasema hivi: na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe. Yaani hasemi atashukuru mnyama, hasemi atashukuru kitu chochote ambacho hakiko kwa mfano wa Mungu. Lakini Nabii Isaya anasema nitakushukuru wewe. Kwa hivyo ni jukumu letu kumregeshea Mungu shukurani asubuhi ya leo ama mchana wa leo, kwa sababu ametulinda, ametuwezesha, tumefika mwaka huu ambao ni mwaka wa 2025, ambako mwaka huu ni mwaka wa kibali cha Bwana, ni mwaka wa shukurani. Yale ambayo hukuweza kuyatenda mwaka jana, basi mwaka huu ameachilia neema ya kibali. Na neema ikiwa juu ya mtu, mambo hayo yanafanyika. Na yanafanyika kupitia kwa nini? Shukurani. Wapendwa, wacheni niwaambie, shukurani ni njia ya kufungulisha milango ya baraka katika maisha yetu. Ukitaka kufunga milango yako, kosa kumwambia Bwana asante. Ni mambo mengi Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kushukuru na nimekuja na sadaka yangu. Sadaka hii nikamwambia Bwana inibebe. Kuna kitu nilikuwa ninakiombea kuanzia 2016. Hicho kitu mwenye aliyekuwa amekishikilia alikiachilia na akahakikisha kimefika kwangu. Kwa nini nisimshukuru Mungu? Cha pili, ninamshukuru Mungu amenijalia uzima mimi na nyumba yangu. Tumevuka, tunalala, tunaamka, tunakula, tunakunywa. Nikitaka kwenda mahali popote ninaenda na uhuru. Nimepewa uhuru wa kuhubiri, uhuru wa kutia watu moyo. Hata hivi niwachekeshe asubuhi, nimeitwa saa 10:30, saa 11 nimeenda kuombea mgonjwa ambaye ameamka mke wake, bwanake akimuita, mwili umekataa, umeloko, hawezi kuinuka, hawezi kuketi, hawezi kusimama, shingo hawezi kupinda. Nikienda pale, mchungaji wa pale karibu wa St. John's, na yeye ameamshwa kwa usingizi. Tukakutana kwa hiyo nyumba. Nyinyi mkilala, mimi nilikuwa nahudumia mgonjwa. Nikamaliza, ikifika saa 1 kasoro ndio nimerudi kwa nyumba yangu. Nikajitayarisha kwa nusu saa. Maana nilipopigia simu nimeingia kwa shawa. Nikafungulisha maji ya shawa, nimevaa shawa kepe yangu. Nikajipaka sabuni nikatoka. Nikavaa. Na uzuri bagi yangu inalalaga nimeitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaangukia pale, nilipomaliza nikatoka tena nikarudi kwangu, nikajitayarisha kuchukua mfuko na kuvaa viatu na kuja kanisani. Nilipokuwa ninatembea, nilipofika pale kwa reli, pale kuna mfereji wa maji. Nikakutana na mmoja wetu amebeba mtoto. Mtoto amekuwa na joto, hata ukimwangalia macho hayafocus vizuri. Akanisalimia. Nikasimama nikamwambia tunaenda kanisani, unaenda wapi? Akaniambia nimeingia jana, lakini mtoto amelala mgonjwa sana. Nimesimama pale, mimi sikutaka kujua watu wako pale, nikashukuru kwa ajili yule mtoto na mamake. Waliona mwaka huu na walienda bara na wamerudi. Na nikamwekelea yule mtoto pale, wananiangalia wale watu wananiangalia. Nikaombea mtoto pale, nikamwombea, nikamwombea mpaka nikaona vile ile joto ilikuwa kama inatoa mvuke. Imeanza kutulia. Nikamwambia nenda hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tuliokuja katika nyumba ya Mungu, tena tulipokuwa tena pale tunajadiliana na mchungaji kwa sababu ya kazi za mwaka huu, tena tukaletewa ripoti, muombe saa hii. Tukaanza kuombea tena mtoto mwingine. Mnaona hiyo roho ambayo imeachiliwa.
Tusiposhukuru kwa ajili ya watoto wetu, tusiposhukuru kwa yale mambo ambayo Mungu ametutendea, milango huwa inafunguka na shetani anaweza kutupiga kupitia katika magonjwa, kupitia kwa mikosi na kupitia kwa miinuko. Ndiposa nikasema tarehe 5 hii basi tuje tufunge ule mlango ambao shetani anautumia. Maana hapa tukiendelea kusema, anasema nitakushukuru wewe kwa kuwa wewe ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeuka mbali, nawe umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Jehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha nitateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo nitasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kutenda mambo haya pasipo kumpenda Mungu, na shukurani huwa inagusa moyo wa Mungu. Unaposhukuru, it touches the heart of God. Haijalishi ni mambo gani umekuwa nayo, lakini unapoendelea kwenda kupiga magoti na kumwambia Bwana, ninakushukuru vile nilivyo. Uwe una sadaka, uwe huna sadaka, lakini Bwana anapokea, Bwana Yesu anapokea hizo shukrani. Ndiposa tunaona tukisoma katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi 19. Tunaona kulikuwa na watu 10 ambao walikuwa na ukoma. Watu hawa walipokuwa na ukoma, walipomuona Bwana Yesu wakatamani kupona, wakatamani ile stigma waliokuwa nayo itoke katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakapaza sauti wakamwambia Bwana, turehemu, na ukiweza Bwana tutakasike. Na katika hali ya kutembea, Yesu kwa imani akatamka tu neno la uponyaji, na pale tunaona watu hawa 10 wakitakasika, wakiponywa na wakitembea na wakaenda. Wale 9 wakaenda zao, lakini yule mmoja ambaye alikuwa ni mgeni, ambaye alikuwa ni Msamaria mwenye dhambi, akakumbuka hili si jambo la kawaida. Akamrudia Bwana na akaenda mahali pale akasujudu, akamwambia nimepona, nimekuja kushukuru. Yesu akauliza, na wale kenda wameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomshukuru Bwana, Mungu anashuka, anatutendea mambo makuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma Zaburi ile ya 107 verse 1 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliwakomboa na mkono wa mtesi. Tukienda huo mstari wa 21 anasema, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru, mkiasimulia matendo yake kwa kuimba. Hapa tunahimizwa tena tukaendelee kushukuru. Ukisoma hiyo Zaburi ya 107 huwa naipenda sana, na wakati mwingine huwa nikiomba huwa na quote verses kutoka katika Zaburi hiyo, maana tunapomshukuru Mungu huwa anashuka, Mungu anatufungua, Mungu anatukomboa. Ukisoma huo mstari wa 20 anasema, naye tunapomshukuru hulituma neno lake, nalo likatutenganisha na maangamizi yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si jambo tu la kushukuru, bali kumbe vile tunavyoshukuru kupitia kwa zaka, kupitia kwa maombi, huwa anatutendea mambo yaliyokuwa ni mazito, mambo yale yaliyokuwa hayawezekani kwake, kupitia kwa shukurani ile anatutendea. Ndiposa unaambiwa kabla hujashuka kwa kitanda, maana hujui huwezi kuamka kama vile rafiki yangu ameshindwa kuamka asubuhi. Unamwambia Bwana ni asante. Umesikia alamu yako, masikio Mungu amefungua, umesikia alamu ya kukuamsha, umeamka. Kabla hujashukisha mguu, mwambie Bwana nakushukuru, nimeiona siku. Bwana ninakupenda. Asante Bwana. Unagusa kama ni wale mko na wadada, unamgusa pale mke wako, unamwangalia anahema, Sio unasema shukurani na huko unasema na huyu mimi sishukuru kwa sababu ya huyu, ninashukuru kwa sababu yangu. Hapana. Unashukuru, ukiendelea kushukuru, unaamka tena unaenda katika milango ya watoto. Unaita tu fulani, mmelala salama, wanaitikia. Wanapoitikia tena unamwambia Bwana ni asante. Unashukuru, unashukuru. Kuna maziwa pale ya chai, kuna mkate uko pale, kuna maji yako pale ya kuoga. Wengine wanalala kwa streets. Nishaenda kuhubiri katika streets. Wale wa machokora ambao ni watu waliobebwa tumboni kama vile sisi tulivyobebwa na watoto na wazazi wetu. Lakini wako pale wakiamka, nyota ikianza kuingia kuonekana mpaka irudi tokomee, wao wako pale tu wanaumwa na mbu. Kwa nini wewe usimshukuru Mungu ukamwambia ni asante Bwana, nimekuja kushukuru ama ninakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu? Ni mambo gani Mungu amekutendea ambayo ni mambo mazuri katika maisha yako? Nikawa juzi nasikiza neno, nikaambiwa ya kwamba kumbe pia katika majaribu tunatakikana tushukuru. Wakati ule umefika pale kwenye mwamba, mwamba hautoi maji, umemuita Yesu hajashuka lako sasa, asipokujibu amenyamaza, kama vile alivyokuwa amenyamazia wana wa Israeli. Unapiga magoti pale, unamwambia Bwana, in this situation I'll continue to thank you. Licha vile nimekuita, nimekuomba, nimekuambia yangu yote mpaka nikaweka na nadhiri, lakini Bwana mimi nitaendelea kukushukuru. Hapo Mungu anasema kumbe huyu ananipenda, anatamka jambo la shukurani. Nataka niwaambie story kidogo kwa dakika moja. Shukurani ile niliyofanya nzito ilikuwa ni ile siku nilipozika mume wangu. Nilienda kushukuru. Mpaka nilipokuwa napeana ile shukurani, nauliza, lakini Mungu, hivi kweli hivi tena nishukuru? Huku machozi yananitoka. Na sikukawia kwenda kuitoa, maana nilikuwa sitaki nikubakie pale kwa kuomboleza. Nikaenda nikashukuru, na nilipokuwa hapo mchungaji anaomba, hapo ndio nikapata nguvu. Hata vile nilivyokuwa nimetoka na stone faced, nikarudi na tabasamu. Hata sijui ni nini alinitamkia mchungaji. Kwa hivyo tunapokuja kushukuru katika madhabahu, hatufanyi mizaha. Tunafanya neno la kufungua lile agano ambalo uliwekewa, una mark time mahali pamoja. Unapofungua, unaposhukuru, Mungu anashuka, anafungulisha hata zile ambazo hazionekani, zile ambazo hutarajii kuzipokea. Bwana anazileta, zinaingia mikononi mwako. Ikiwa unataka Mungu atembee na wewe, endelea kumshukuru. Na isiwe ni leo, kila Jumapili mpatieni mchungaji kazi hapa. Kila familia vile Mungu alivyokufanyia, yale umefanyiwa kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi, unakuja hata kama utasimama peke yako, mwambie mchungaji, mimi nimekuja kushukuru. Na hiyo shukurani inanena, inatenda, inakuhudumia, inasimama na wewe, inakupigania vita. Ndiposa tunaambiwa hapo katika Zaburi ya 50 mstari ule wa 14, mtolee Bwana, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kumbe vile tunaposhukuru, unapomtolea Bwana, unapoenda ukiwa katika dhiki, ukiwa katika hali yoyote ile, Bwana anakuitikia. Kwa hivyo hicho ni kifunguo cha kufungua masikio ya Mungu asikie. Ikiwa maombi yako yalikuwa yameibiwa pale katikati, maana huwa tunampatia Mungu prayer request nyingi, anapobeba hichi kikapu zinaanguka, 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 mwishowe akiona anasema, kwani leo huyu malaika, kwani umebeba huku niletea kitu cha kushukuru? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapo mstari ule wa 23 anasema hiyo hiyo Zaburi 20, Zaburi 50, Psalms 50 verse 23 inasemaje? Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye Nitengenezea mwenendo wake, nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Daudi alipokuwa ananena maneno haya, anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza. Bwana wapendwa, tunaambiwa ya kwamba tukaweze kumtukuza Mungu kupitia kwa zaka zetu. Yeye ndiye anayenitukuza. Sasa wewe sijui, mimi sijui, lakini ninadhani unamshukuru Mungu. Nina imani wewe ni mmoja wa wale ambaye unamshukuru Mungu. Maana shukurani hizo huwa zinatukumbusha namba 1, mambo yale Mungu ambayo ametutendea. It is about recalling what God has done to our life. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, to acknowledge God what he has done to us. Kenye Mungu ametutendea. Ndiposa unaposhukuru unasema hakika kama si Mungu aliyekuwa pamoja nami nisingefika mahali nimefikia. Na mimi ni mmoja wa wale watu ninasema kama Mungu asiyekuwa pamoja nami nisingekuwa nimefikia mahali nimefikia sasa. Katika umri huu sikutarajia kupelekwa shule bila gharama. Ni mimi nijipeleke pale, nikikuwa na pepo ya ujinga basi nikule, nikilala, ikifika siku ya kumaliza nirudi. Bwana akanipatia kibali, na kwa sababu ya kumshukuru, kwa sababu ya kumtumikia, kwa sababu ya kuhuduma mbalimbali ambazo ninazomtendea, Bwana akanitendea. Kwa hivyo I acknowledge God kila wakati katika maisha yangu. Ninatambua, ninamtambua Mungu. Wapendwa, wacheni niwaambie, mwaka huu ukawe ni mwaka wa kumtambua Mungu kwa ajili ya matendo yake. Ni lipi lile dogo ambalo umefanyiwa unaweza kumwambia mwenzako, hakika njoo nina ushuhuda. Haleluya. Tunaambiwa tukikutana hivi, tukileta zaka zetu, tunafanya mambo yaliyo ya maana katika maisha yetu, na tunapokea nguvu kutoka kwa Mungu, tunapokea imani, tunapokea utukufu. We glorify God with our thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Tukimshukuru Mungu anatuinua tena katika kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Tusinungunike. Wacha mwaka huu ukawe ni mwaka wa kushukuru. Tunapopitia majaribu katika mambo yale yameandaliwa kwa ajili yetu, maana tunaposhukuru shetani naye yuko bumper to bumper na sisi. Lakini tutamshindaje? Kupitia kwa kumwambia Bwana ni asante, kupitia kwa kumpatia Mungu, kama vile nimeombea watu katika fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa kutoa sadaka zetu za hiari, kupitia kwa kutoa sadaka zetu za kumwinulia Bwana mikono, za kumwambia Bwana ni asante. Unakuja unamwambia Bwana, hii sadaka wacha ikanene. Hii kitu yetu ya sadaka ya offering inakuaga hapa. Weekdays kanisa hili linakuwa wazi. Hata ukiona mlango umefungwa, Sara ako na kifunguo. If you feel like telling God thank you, kuja piga magoti yako pale. Unapiga magoti hapo, unaomba ombi lako la kushukuru vile Mungu amekutendea, vile Mungu amekuhudumia, na mwisho wa siku unamwambia Bwana, sadaka hii ninaiacha hapa madhabahuni, haichukuliwi na mtu. Hata wakati mwingine huwa tunaacha hapa, inakaa hapa tukiomba yale maombi yetu ya Friday na Tuesday, tunaiacha hapa, inaendelea kunena. Na wiki hiyo tunaonaga mabadiliko katika mapato yetu, katika afya zetu, katika kazi zetu zile tunazotenda, huwa kuna vile Mungu anatuhudumia. Tunasema tumerogwa. Hakuna mtu anayeturoga. Ni kwa sababu zaka zetu hazimfikii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa wakamilifu mwaka huu, tukikamilisha zaka zetu, ikifika siku ya Jumapili, njoo nayo. Sio ile kobole. Nikawa leo nikija, nikawa nimeshikilia shilingi 50 60, sikuwa kwa mkono. Yule mama nimeketi next, Na yeye akaniambia nipe hiyo 50. Hata hakuniambia na kuomba, akaniambia nipe, mimi nikampa. Nilikuwa nataka nilipe matatu kutoka 7 mpaka hapo Checkers. Akachukua, akaanza kuigawanya pale pale, alikuwa ameshikilia mtoto wake wa kivulana. Akampa 20. Mtoto akamwambia, umezoea kunipa 10. Mwaka huu acha tumuongezee Mungu kitu kidogo. Nikamwambia hii ni mbegu, nikamwangalia na yeye akafunga ile yake 30. Akasema na yangu ni hii, na mimi nimeongeza tena 10. Amevaa smart, nikiangalia nywele ile ambayo ametengeneza ni ya 1500 ama 2000. Nikiangalia nguo ile amevaa ni zile za boutique za 2000 3000. Nikiangalia nimemzorora nikiwa hivyo na kola yangu, nikaangalia tena kiatu kile amevaa, yeye mwenyewe alikuwa worth 25,000. Kwa muda huo nimemwangalia mpaka nikafika pale. Nikamwambia hiyo unayompea Mungu haitanena. Unataka nini Mungu akutendee? Hii ni mbegu unapanda kwa mtoto ya kumpatia shilingi 10. Tena unamwambia mwaka huu umemwongezea kidogo. Basi hivi utakuwa kenye unapanda kwa mtoto, atakuwa katika hali hiyo, hata akija akifika ni mtu mzima, anapohubiriwa atakuwa anakumbuka mama yangu mzazi, maana you are the first teacher to teach your child about giving. Atasema alikuwa ananipa nini? Wazazi, mwaka huu msipatie watoto kenye nimekiona kwa matatu. Ikiwa unataka yule mtoto akuye mtu ambaye wakumjua Mungu na kumpenda, hili ni kanisa la kesho. Anza kumpa 50. Ikiwa Mungu amekujalia na 100, mpe, mwambie nenda utoe. Atakuwa hiyo, atakuwa nayo. Anapokuja kufika umri huu tuliofika, hakuna mtu atasimama kumhubiria. Akiwa pengine ni daktari, amekuwa ni daktari, amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni pilot, amekuwa zile kazi kubwa kubwa ambazo tunataka watoto wetu wakae nazo. Atakuwa anatoa 10%. Kama anapata 100,000, anamletea Mungu 10%.
Moyo. Moyo.
Kwa hivyo tufundishe watoto wetu kufanya nini? Huyo alikuwa ananiombea nilipokuwa nahubiri. Kwa hivyo msishangae, yuko kwa anga nyingine na sisi tuko kwa anga ya Mungu. Haleluya. Amen. Tuko nao pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asimame na sisi, anene nasi. Sadaka zile tunazomletea Mungu ni aina gani? Ni vilema. Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wasiniletee vilema katika hema ya kukutania, na mahali pale tumeweka madhabahu yetu. Madhabahu haya mimi nayaheshimu. Mimi ninapoleta zaka yangu sina any doubt yoyote kwamba Mungu hatasimama na mimi. Kwa hivyo tuamini kwamba tunapoleta, tunapotoa kwa mwaka huu, Mungu akutoe kule ulikokuwa kwa ile wazo. Unakuja mwingine akawa ameweka ile 100, akaweka na 1000, akarudi akaweka na 500 500. Sasa ile 100 unajua ni kama inafanana na, akawa ameitumbukiza. Akirealize hivi, akiketi akiangalia, alibakia anahesabu, akiangalia amebakia na ile 500 mbili na ile 100. Ile Mungu ameshamcommand by force by fire, imeenda na ikiingia kule haitoki. Hakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Bwana anazitoa katika njia ile ambayo hujui kimiujiza. Unauliza hii fedha imetumika namna gani na sikukusudia. Ni kwa sababu umeishikilia na kumbe ni ya Bwana. Wacheni tukampe Bwana kilicho chake ili tukapate kubarikiwa katika maisha yetu. Maana tunapokuwa tunafanya hivyo, matendo ya Mungu yatakuwa makuu juu ya maisha yetu pamoja na familia zetu. Zile roho zinazoandama watu na mapando ya kigeni ambayo yameachiliwa katika maisha yetu hayatakuwa ni sehemu yetu, kwa sababu mtetezi wako ushajitetea kupitia kwa zaka yako. Haleluya. Napotafakari mambo haya, uendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu, kwa.
Ajili ya maisha yale Bwana ametujalia katika chini ya jua hili. Na tunapofanya hivyo, tujue mwaka huu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kibali, ni mwaka wa urejesho. Yale ambayo yalikuwa yamekuwa ni mazito juu ya maisha yetu, tulishukuru tarehe 1 hapa kwa niaba ya kanisa lote. Tulisimama kwa pengo na tukamwambia Bwana, yale tuliyokuwa nayo tusivuke nayo. Tunataka Mungu tukuone ukitembea nasi katika kazi zetu na kila kitu, na tuendelee kuomba. Na ni kupitia kwa kufunga na kuomba, kukutana katika jumuiya, kusoma neno lake na kuwa na ushirika pamoja na kuingia kanisani. Isifike Jumapili unasema ulishukuru Mungu, hiyo sadaka yako itanena. Inataka ikuone umefika hapa kanisani, tusione viti vimebakia vile vimebakia. Haleluya. Maana unapokamilisha hayo, sadaka yako inakamilika na ibada. Unakuja unapokea kile Bwana ameandaa kwa ajili ya siku hiyo. Na hiyo siku pengine inaweza kwenda ikawa ni lako hilo jambo la kukufungua na kukutoa mahali ulipo naso. Bwana atusaidie. Yeye ni Mungu wa majira mbalimbali. In season and out of season. Tell God thank you. Continue to thank God at all times. Unaposhukuru, Mungu anatenda na anaendelea kukutendea. Anakubeba kwa mkono wako ulio hodari, maana yeye ndiye anayefanya hayo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.